Wasio wanazungumza lugha nyingine, wakienda kukopa nakutana na lugha zingine.
Mbona leo mnapiga maswali magumu magumu sana? Ninachotaka kusema hapa, tunazisimamiaje? Mimi sisimamii taasisi za fedha wala taasisi zinazokopesha, yaani sina mamlaka ya kuzisimamia moja kwa moja kwa sababu kuna regulators, kuna benki kuu, na kadhalika. Lakini niseme ambacho kinafanyika katika huo usimamizi redha kupitia Nane Nane, nafikiri swala la msingi. Unaweza ukasema ni one stop center, yani Nane Nane ni one stop center, sio? Yani hao mabenki wapo, taasisi zile za kilimo kama PASS sijui nani wapo, TAHA sijui nini watakuwepo, wakulima wenyewe watakuwepo, sisi kwenye halmashauri za mkoa wa Dodoma na Singida zitakuwepo, RS Regional Secretariat wanaotusimamia kwenye ngazi ya mkoa watakuwepo, viongozi watendaji kama wakurugenzi wa halmashauri, katibu tawala wa mikoa hizi, lakini viongozi wa kisiasa, wakuu wa wilaya, wabunge, na nifahamu itakuwa ni one stop center.
Center.
Kwa tuna nafasi ya kukutana pale watu wote na kuulizana ya maswali magumu. Na tumekuwa tukiulizana by the way. Kwa mfano hilo ambalo nimelisema mwanzo na wewe umeli echo, umeliletea tena Mwangwi, ni kwamba yani kwa nini vipando vya kwenye maonesho pale, si ndio? Vizuri sana. Yaani unafika unajisikia wow, natamani mimi niingie kwenye kilimo, ambaye haupo kwenye kilimo, sio? Lakini ukitoka tu mita 100, kilomita 5 au 6 kutoka kwenye eneo la maonesho, uende kwenye shamba la kawaida la mkulima, unakutana na surprises. Umeelewa? Kwa hiyo mwaka huu moja ya mabadiliko tutakayokuta sasa kwenye maonesho, hii sehemu ya vipando vipo, traditional tupo tukifanya vipo, lakini ni sehemu ndogo. Sehemu kubwa tunataka tujielekeze sasa kwenye matumizi kwa mfano ya TEHAMA kwenye kilimo. Kwa hiyo tutakuwa tuna bot kama hii, kibanda kama hichi, si ndio? Tutakuwa na vitu smart kama hivi, and then we have LED, kuna screen kubwa hapa. Alafu afisa atazungumzia shughuli za kilimo kwa presentation. Apokee maswali na nini haya kama magumu tuuliza. Kama ana mashamba ya kutuonesha, tunataka sisi akachukue labda aerial, si ndio? Kwa drone au sio kwa nini apige video pengine clip hivi nini aje atudisplay shamba tulionea hapa. Tusidanganyane na ile mambo ya kipando pale cha mita sio ngapi kwa ngapi pale, umekimwagilia sana, umeweka mbegu sio umeweka nini, si ndio? Piga pale na boost sio unaita zile
Hakijakutana na dhohari zozote za mabadiliko ya tabia nchi.
Umeelewa? Hajakutana na zile shocks as you say, mwenyekiti vizuri kabisa. Umeelewa? Kwa hiyo pale tunakaa kama ni kiini macho, you know. Na ni bahati mbaya sana kama tunawacheza chere wakulima. We want real life, yani kule kule wakulima kule kukoje katika uhalisia. Kwa hata kama hakuko vizuri, sasa hiyo ndio sehemu sio ya kulaumiana actually. Tunafanya nini ku graduate
kabisa kuweza kukua.
Hiyo sehemu ya kwanza. Lakini sehemu ya pili kama nilivyosema ni one stop center. Serikali imewekeza parefu sana kwenye kilimo.
Sana.
Let's be honest, si ndio?
Kabisa.
Budget kutoka milioni karibu bilioni 259. Leo tunazungumzia zaidi kidogo ya trilioni 1. Wako na hela nyingi kilimo mpaka pengine wengine wanatania kwamba hawajui wasifanyie nini. Ni vile tu vitu vitokee, ukiweka hela leo kesho vikatokea. Lakini serikali imewekeza fedha nyingi. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anapozungumzia Tanzania tuna nafasi ya kuwa kapu la chakula la dunia, kapu la chakula la Afrika, she means it. Kwa hiyo tunaona sisi Dodoma kwa mfano, kwa maana ya mkoa wa Dodoma, pale Mpwapwa kuna bwawa la umwagiliaji eneo la Msagali, ukubwa karibu wa thamani karibu ya shilingi bilioni 27 linajengwa pale. Mradi wa BBT pale Chinangali, sio? Mradi wa BBT pale Bihawana kwangu hapa mjini. Mabwawa kule yanayojengwa Bahi na maeneo mengine. Hapa natoa mfano tu wa Dodoma. Sasa the same applies kwenye maeneo mengine ya nchi. Kumbe kilimo bila maji ni mgogoro.
Kabisa.
Na maji inawezekana mabadiliko tabia ya nchi yanatoka juu yakawa ni machache, lakini yaliyoko huko chini huko Ni mengi.
ni mengi.
Dodoma tunaambiwa ni almost tupo aquatic, kama vile tunaelea kwenye bwawa ambalo lipo hapo chini. Kwa hiyo tukaweza kuyadrill hayo maji tukalima. Tutalima Januari, Desemba na tutakuwa na tija. Kwa hiyo again one stop center, sisi kwa maana ya maonesho wote tutakuwa tuko pale. Na nimekwambia kutakuwa na makongamano. Na moja ya kongamano ni kwenye sekta hii ya kilimo. Maswali hasa ni ya kuulizana kwamba tunachokiona hapa kwenye vipando ndicho kinaakisi kwenye wakulima wetu.
Mwananchi una la kumuuliza?
Not true, lakini hivyo sivyo, Na uwekezaji wote uliofanywa na serikali, si ndio?
Ndio.
Nini kinakosekana? Twende mbele. Maafisa kilimo wamepewa magari, wamepewa pikipiki, wamepewa vishikwambi, si ndio? Serikali imetoa ruzuku ya pembejeo ya kilimo, si ndio? Almost kwa mbolea nyingi by 50%. Dodoma tuna kiwanda kikubwa sasa cha mbolea Intracom.
Yes.
Mahitaji ya nchi ya mbolea ni tani 700,000. Tumekuwa tukizalisha tani 100,000 pale Minjingu. Tani 600,000 tunaagiza nje ya nchi. Unaelewa? Maana yake ni nini? Sometimes tunafanyiwa vurugu tu na wanaotuletea hiyo mbolea. Muda wa kupanda inakuja mbolea ya mwaka jana mlioagiza ya kukuzia. Unaelewa? Muda wa kupalilia inakuja mbolea ya kupandia. Kwa hiyo we frustrate kilimo chetu. Lakini Mheshimiwa Rais amevutia mwekezaji na tuna kiwanda hapa cha Intracom. Sasa hivi plani yao ni kuzalisha tani 1,200,000 na tushaanza kuexport nje ya nchi ya mbolea. Sasa with all Ndio, kwa mafanikio yote haya tunakwama wapi?
zaidi ya mahitaji yetu.
That maonesho yana maana pia kujibu hilo swali kupitia makongamano.
Kabisa kabisa. Mwananchi.